الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، hakika katika taalim za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana wasaili na njia nyingi za kufikisha ilmu kwa masahaba wake. Mara katika njia zake mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiwahoji na kuwauliza maswali ili kuwapa ilmu. Anahoji swali, lakini lengo lake anataka kutoa ilmu alayhi salatu wassalam. Katika hadithi maarufu na mashuhur aliwahi kuwauliza masahaba radhiyallahu anhum, atadruna malghiba, je, mnafahamu nini ghiba, nini usengenyi? Wakamwambia, alghiba dhikruka akhaka bima yakrah, ghiba ni wewe kumtaja ndugu yako kwa yale ambayo lau angelikuwepo angelichukia, mpaka mwisho wa hadithi. Wakati mwingine Rasuli alayhi salatu wassalam alikuwa anawaambia jambo moja kwa moja, hii ni njia yake na uslub. Wakati mwingine Rasuli alayhi salatu wassalam huulizwa swali na sahaba, kisha yeye akajibu. Mfano yule sahaba aliyekuja kwa Rasul alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasul Allah, man naja? Hadithi ametaja al-Imam Tirmidhi kutoka kwa Uqba ibn Amir. Ufaulu ni upi ya Rasul Allah? Akamwambia, ufaulu uzuilie ulimi wako, shika ulimi wako, kisha baki nyumbani kwako, lia juu ya madhambi yako. Imsik alayka lisanak waliyasa'aka baituk wabki ala khati'atik, zuia ulimi wako isipokuwa katika kheri, ikutosha nyumba yako, lia juu ya madhambi yako, lilia Allah, tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndiko kufaulu. Kadhalika katika njia alizokuwa akizitoa Rasuli alayhi salatu wassalam ili afikishe ilmu kwa masahaba, alikuwa akiwatajia habari za watu waliopita nyuma. Na hata ukiangalia Qur'an nayo kadhalik imekuja katika sura hiyo. Baadhi wanaigawa Qur'ani kwamba sehemu inahusu masala ya ahkam, hukumu za kisheria, kisha hutaja kadhalika visa, kisha halali na haramu na mfano wa masala kama hayo. Na sisi leo katika fursa hii ya Aljumaa tutaitaja hadithi ambayo ndani yake ni kisa kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aliyoipokea hadithi hiyo alimamu Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala kutoka kwa sahaba Suhaibu Rumi radhiyallahu ta'ala anhu. Suhaibu ambaye wanamnasibu kwamba ni Suhaibu Rumi, kana kwamba ni Mroma, Suhaibu Mroma, Suhaibu Rumi. Wanasema ahlul ilmi Huyu asli yake mbali ya kuwa aliishi Roma, Rome ya zama zile ikiwa iko mitaa ya Sham. Suhaibu huyu ni Mwarabu, walimteka au alichukuliwa akiwa mdogo kwa kutekwa, akapelekwa sehemu ya Rum na akakaa kitambo kirefu huko mpaka alipobaligh, akawatoroka wale, akarudi katika asili yake, akarudi Makka. Na wako waliosema kwamba huyu alichukuliwa akiwa mdogo kwa kutekwa, wakakaa naye kwa kitambo kirefu Rome, kisha wakaja naye Makka wakamuuza kama vile ni mtumwa, na hakuwa mtumwa asili yake radhiyallahu anhu. Akanunuliwa na Abdullah ibn Judaan, kisha Abdullah ibn Judaan akamwacha huru. Kisha Suhaibu Ar-Rumi ambaye jina lake ni Suhaibu bin Sinan Ar-Rumi radhiyallahu anhu akaja akasilimu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Makka, akiwa ametanguliwa na watu takriban 30 katika Uislamu waliomtangulia Suhaib katika kuingia katika dini ya Kiislamu, na yeye akawa miongoni mwa waliosilimu Makka. Alipohama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Madina, wako watu walikuwa wakizuiliwa na makafiri wa Makka wasitoke Makka kwenda kuungana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Miongoni mwa waliokuwa wamezuiliwa Suhaibu bin Sinani Rumi radhiyallahu ta'ala anhu. Akawa anafanya hila baada ya kuwa makufaru Quraish wamewatia hawa sehemu mithili ya jela, wamewaweka kizuizini, kisha wakawa wamewawekea walinzi kwamba hawa wasitoke, kwa maana wameshafahamu kwamba hawa wamesilimu, ila wasiende Madina kuungana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Suhaibu radhiallahu ta'ala anhu akafanya hila kama wanavyozungumza ahlu siyar kwamba mara akatoka kwenda chooni, anapelekwa, anarudi, dakika kadhaa anamwambia mlinzi nataka kwenda tena chooni, anapelekwa mpaka yule mlinzi akawa amechoka, akamwambia nenda chooni, ukirudi ingia hapa. Kwenda chooni kwa mara ya mwisho ikawa ndiyo safari yake, akatoroka radhiyallahu ta'ala anhu. Kutahamaki Suhaibu hayupo, wakamtumia watu kwenda kumtafuta Suhaib katika njia ya Madina. Akafuatwa Suhaib na kikosi cha watu, wakamdiriki njiani. Walipomdiriki njiani wakamwambia, ila aina anta dhahib, unaelekea wapi Suhaib? Akawaambia, dhahibun ila almadina, mimi naelekea Madina. Wakamwambia, ji'tana su'ulukan la mala lak thumma turidu an takhruja bihadha almal, umetujia katika mji wa Makka, wewe ni fakiri, huna mali, ukachuma mali katika mji wa Makka, leo hii unataka kutoroka na mali ulizozipata katika mji wa Makka. Akawaambia, kama nitawaachia mali mtaniachia njia? Wakamwambia, naam, tupe mali tukuachie njia. Na haya ni maneno ya kila mtu dhalim, kwa sababu mali ya Suhaib ni mali ya Suhaib. Mali ya Suhaib haihusiani chochote na hawa, ni jasho lake Suhaib, ni jitihada zake Suhaib katika kutafuta riziki. Allah akamfungulia subhanahu wa ta'ala. Leo wanazitaka kwa dhulma mali za Suhaib radhiyallahu anhu, lakini Suhaib akayapima mawili, nini mali mbele ya kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nini mali mbele ya kwenda kwa Rasuli alayhi salatu wassalam, kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kuungana na ndugu zangu Waislamu, nini mali? Akawapa zile mali. Bali kwenye riwaya Akawaambia na kule Maka sehemu fulani mkichimbua mtakuta kuna mali, sehemu fulani mkifukua mtakuta mali. Wakamwacha akiwa hana kitu radhiallahu ta'ala anhu. Suhaibu huyu akaingia Madina, akamdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam baada yuko Masjid Quba. Rasuli alayhi salatu wasalam, tukio ambalo lilimpata Suhaib alishateremshiwa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo alipomuona Rasul alayhi salatu wasalam kwa umbali, Suhaib akamwita kwa sauti, akamwambia rabiha albay'u ya Aba Yahya. Na kunia yake, asli ya kupatikana kunia yake ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia biashara imeleta faida ewe baba yake Yahya, akiwa Suhaibu yuko mbali, lakini amemuona Rasuli alayhi salatu wassalam, akamwita Abu Yahya, rabiha albay'u ya Aba Yahya, biashara imeleta faida ewe baba yake Yahya, yani ile uliyofanya na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kuacha mali zako kwa ajili ya dini. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad inna allaha ishtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'an waman awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih. Allah anasema katika Qur'an kwamba wako katika watu ambao wameziuza nafsi zao, wamemuuzia Allah, na Allah ni mpole kwa waja. Akasema tena subhana, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao, amenunua nafsi zao, amenunua mali zao, kwamba atawalipa pepo. Suhaibu Rumi, Abu Yahya, aliyeambiwa na Rasul alayhi salatu wassalam kwamba biashara uliyoifanya Abu Yahya imeleta faida, na hii ni bishara njema kwa Suhaib ibn Sinan Ar-Rumi radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hadithi hii ambayo ndani yake ina habari kubwa na ina fawaid adhima, aliipokea kutoka kwa Rasul, aliyeipokea kutoka kwa Rasul ni Suhaib ibn Sinan Abu Yahya radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, kana malikun fi man kana qablakum wa kana lahu sahir falamma kabira qala inni qad kabirtu fab'ath ilayya ghulaman u'allimuhu as-sihra. Anasema Suhaib kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema akiwa anawafunza masahaba wake, miongoni mwa njia za mafunzo aliyokuwa akizitoa, mara alikuwa akiwapa visa kama hivi, ndani yake kuna ibra na mazingatio, kama alivyosema Allah katika Qur'an akiwa anahitimisha kisa cha Nabiyullah Yusuf ibn Yaqub alayhim assalam, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara, hakika katika visa vyao hawa mithili ya kisa hiki cha Yusuf na ndugu zake kuna ibra, kuna mazingatio makubwa, lakini kwa watu wenye akili timamu. Ma kana hadithan yuftara, haikuwa hii Qur'an kwamba ni maneno yaliyozuliwa, la, ni visa vya haki ambavyo ndani yake kuna ibra. Na wanasema ulama, mwanadamu lau ukikaa naye ukimfunza kwa visa hachoki, kuliko lau ungelikuwa unampa tu ilmu, unampa tu ilmu, unampa tu ilmu, ukiwa unamsimulia ilitokea kadha na kulikuwa na kadha, anakuwa yuko makini kusikiliza. Nafsi zimeumbwa hivyo. Haya wanayasema ahlul ilm. Kwa hiyo ndio ikawa miongoni mwa wasila au wasail na njia za ufikishaji ilmu wa Rasuli alayhi salatu wassalam. Kadhalika alikuwa akiwapa habari za watu waliopita, kama habari hii akisema, kana malikun fi man kana qablakum, Kulikuwa na mfalme katika wale watu waliotangulia kabla yenu, alyahudu wan nasara, wa kana lahu sahir, lakini mfalme huyo alikuwa ana mchawi wake. Mchawi kazi yake ni nini? Kazi yake ni kumpigia ramli, kazi yake ni kumtazamia mambo kwa yale ambayo kwamba wanaletewa wahi na mashaitani. Shaitani walikuwa wanapanda juu wanasikiliza, kisha anapata moja la kweli, anakuja nalo duniani, analichanganya na 99 ya uongo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Likitokea lile la kweli moja tu, basi atasafiri na hilo. Hamkumbuki alisema mganga wetu kadha, hamkumbuki alisema mganga wetu kadha, hata kama 99 yalifeli, lakini lile moja ambalo nalo pia alilitamka, basi ndilo ambalo atasafiri nalo katika kuwaghuri na kuwadanganya watu na kuwafanyia hadaa. Kwa hiyo huyu malik ambaye alikuwa ni malikun dal, maliki mpotevu, alikuwa ana mchawi wake. Huyu mchawi kazi yake ni kuyafanya haya. Ataka kwenda sehemu fulani, akamwambia ngoja tutazame, ngoja tuangalie. Alikuwa akitumiwa na mfalme kama huyu. Kwa hiyo huyu mfalme ni mfalme dal, na huyu mchawi ni dal, na uchawi upo, uchawi upo. Naam, Allah kwenye Qur'ani amethibitisha akasema subhanahu wa ta'ala, wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakayn bibabil Harut wa Marut wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhni Allah ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولبئس ما اشتروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Anasema subhana, na wakafuata yale yanayosimuliwa na mashaitani juu ya ufalme aliokuwa nao Suleiman, kwamba mashaitani walikuwa wakiwadanganya watu kwamba yule Suleimani na ufalme aliokuwa nao si bure. Suleimani alikuwa ana vitabu, Suleimani alikuwa ana uchawi, Suleimani alikuwa kadha, hamuoni anafanya kadha, hamuoni anafanya kadha. Kwa eti Suleimani alikuwa mchawi alayhi salam. Kwa nini? Sababu Suleiman alipewa nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala, akiwatumisha, akiwafanyisha kazi majini, washayatina kulla banna'in wa khawas wa akharina muqarranina fil asfad, wako aliowafunga katika viguzo, wako ambao kwamba walikuwa wakifanya kazi ya kusamia, wako ambao kwamba walikuwa wakifanya kazi ya ujenzi. Haya yote yalikuwa katika mikono mwa Nabiiullah Suleiman alayhi salam. Sasa mashaitani wakawa wanawaambia Mayahudi na wengineo kwamba Daud na Suleiman alikuwa anayafanya haya. Wama kafara Suleiman, na wala Suleiman hakukufuru, kwa kuwa anayejifunza uchawi kajifunza kufuru. Suleimani hafanyi kufuru. Wama kafara Suleiman, wala hakukufuru Suleiman, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani wao ndio waliokufuru. Kwa nini? Yuallimuna an-nasa sihr, wanawafundisha watu uchawi. Ndipo pale wanapotoa hukumu ahli ilm kwamba anayejifunza uchawi amejifunza jambo la kufuru. Kadhaba almunajimuna walau sadaqu, wameongopa wanajimu hata kama watapatia, wao ni waongo. Yeyote atakayejifunza elimu ya unajimu amejifunza elimu ya uchawi. Zada ma zada, na atakuwa anazidi katika uchawi huo na madhambi Kadri anavyozidi kuendelea kujifunza elimu hiyo. Kwa kujifunza elimu hizi ni kufuru. Wama kafara Suleiman, hakukufuru Suleiman, mashaitani wao ndio waliokufuru, wanawafundisha watu uchawi na yale yaliyoteremshwa na malaika wawili katika mji wa Babil, malaika Haruta wa Marut. Wama yuallimani min ahadin, lakini malaika wale hawamfundishi yeyote ule uchawi mpaka wamwambie na wamtahadharishe, innama nahnu fitna, sisi ni mtihani, sisi ni fitna, ni mtihani, mnatahiniwa na Mola wenu. Kwa hiyo kabla ya kukufunza malaika wale walikuwa wanakutahadharisha, fala takfur, hivyo usikufuru, wanakuambia. Wakawa wanajifunza kutoka kwa hao ule uchawi ambao kwamba kwao wanaweza kutofautisha baina mtu na mkewe. Lakini wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, hawana uwezo wa kumdhuru yeyote kwa uchawi huo isipokuwa kwa idhni ya Allah. Hii ndio itikadi ya Waislamu kwamba uchawi upo, ila uchawi haudhuru isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mfalme alikuwa ana mchawi. Uchawi Kiislamu watazama kwa jicho hili. Sasa yule mchawi alipokuwa mtu mzima akamwambia mfalme, inni qad kabirtu, hakika mimi nimeshazeeka sasa. Fab'ath ilayya ghulaman uallimhu sihr, niletee kijana mdogo ili nimfundishe uchawi, ashike mikoba baada yangu. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tumesema katika visa kama hivi kuna ibra. Mchawi huyu alishafikia uzee, kwa maana tayari umri wake umeshampungia mkono. Kwa hiyo yatakikana kwa mtu kama huyu aliyefikia katika rika hili, kilikuwa ni kipindi chake cha yeye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubu kwa Allah taubatan nasuha, lakini hakulidiriki hilo. Sisi katika Uislamu wanasema ahlul ilm kwamba mzee aliyefikia katika marhala ya uzee na utu uzima ndicho kipindi chake cha kumsabihi Allah na kumwomba Allah msamaha na kukithirisha kusema subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Kwa nini? Kwa sababu Rasul alayhi salatu wassalam alipofikia katika marhala ya utu uzima, Allah tabaraka wa taala akamteremshia sura ambayo kwamba ilikuja kunadi juu ya kifo chake kwamba hakiko mbali, Suratul Nasr. Sura ile imekuja kutangaza kifo cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukifikia wewe umri mithili ya Rasuli alayhi salatu wassalam, kwamba umekwenda katika utu uzima, fanya yale aliyoelekezwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hayo kithirisha kufanya istighfar, kwa sababu Suratul Nasri imekuja kutangaza kifo cha Rasul alayhi salatu wassalam. Na ndio maana katika sababu zilizopelekea Amiri al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu kuwa anapenda kumweka pamoja na watu wazima kijana mdogo Abdullah ibn Abbas katika majlis shura. Wanakaa almuhajiruna wal ansar wanajadili mambo, lakini mara Umar amemwingiza Ibn Abbas ambaye Ibn Abbas wanamzaa. Wakamhoji Umar, kwa nini wapenda kumwingiza huyu kijana pamoja na sisi? Siku moja Umar akataka alijibu lile swali, akawauliza baadhi ya waliokuwepo, hebu nipeni habari juu ya sura hii, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yule akasema vile, yule akazungumza hivi, huyu akazungumza haya. Ibn Abbas radhiallahu anhu akasema sura hii imekuja kutoa taarifa juu ya kifo cha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Akawaambia Umar, wale waliokuwepo katika shura yake, mmemsikia Ibn Abbas, kwa ajili hii mimi napenda kumweka katika shura hii. Kwa maana amepatia Abdullah ibn Abbas, hii sura imekuja kutangaza kifo cha mtume alayhi salatu wassalam. Idha jaa nasrullahi wal fathu, pindi itakapokuja nusra ya Allah na ukombozi na ushindi, mkakomboa Makka. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na pale ambapo wewe Muhammad utakapoona watu wanaingia katika hii dini ya Kiislamu afwaja, makundi kwa makundi, jambo ambalo hujalizoea hilo. Zamani alikuwa anakuja mtu anakuja kuslimu kwa kificho. Leo hii utawaona watu makundi kwa makundi. Mara limekuja kundi kutoka mji fulani, mara limekuja kundi kutoka mji fulani, wufud. Mpaka katika tarikhi kuna sehemu wameita amul wufud, mwaka wa makundi ya watu waliokuwa wakija kwa mtume kuslimu alayhi salatu wassalam. Utakapoliona hilo kwamba watu wanaingia fi dini llahi afwaja, fasabbih. Hapo sasa Muhammadi, sabbih, sabbih, mtakase Mola wako, sema subhanallah, mtakase na kila aib, mtakase na kila dosari, mtakase na kila sifa ambayo haiendani na utukufu wake. Kwa nini? Sababu yeye Allah subhana ana mifano iliyokuwa juu, ana sifa za juu, ana sifa za ukamilifu zisizokuwa na illa wala dosari. Mtakase Mola wako. Fasabbih bihamdi rabbika, na umhimidi Mola wako, umshukuru. Wastaghfirhu, kisha umuombe msamaha. Innahu kana tawwaba, hakika yeye Mola wako ni mwingi wa kukubali tauba. Kwa maana baada ya hapo ukishaona hayo Muhammad, wewe ni safari kurudi kwa Allah, ila rafiqi al-a'la, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli ndivyo ilivyokuwa. Sasa wale ambao wameshafikia marhala ya utu uzima, ndiyo marhala ya wao kujipinda katika khairi, kudumu katika taa, kukithiri katika kufanya istighfar na kumsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mchawi wa mfalme bado anaendeleza uasi, anataka aache sunnatan sayyi'a, sunna iliyokuwa mbaya ambayo hakutosheka yeye na madhambi yake alipoyafanya akiwa yuko juu ya mgongo wa ardhi, anataka yaendelee kumiminika madhambi juu yake akiwa ndani ya tumbo la ardhi. Aache sunnatan sayyi'a, mwenendo uliokuwa mbaya, kwa kumfunza kijana uchawi. Na sisi ametahadharisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametutahadharisha pale aliposema kwamba waman sanna fil islami sunnatan sayyi'a, na yeyote yule ambaye atahuisha katika Uislamu wetu huu mwenendo uliokuwa mbaya akauacha mwenendo huo, atapata madhambi yake kwa kufanya mwenendo huo na kuuzalisha mwenendo huo, wa wizru man tabi'a, na madhambi ya wale ambao kwamba watamfuata mpaka siku ya kiyama. La yanqusu dhalika min awzarihim shay, halipungui lolote katika madhambi yao. Aliyefanya atapata yake, na yule aliyerithisha mirathi mibaya yuko ndani ya tumbo la ardhi, amekufa miaka 10, miaka kadha, na mila yake aliyoianzisha ipo duniani, anaendelea kutupiwa kila siku. Ndio haya anayofanya huyu mfalme na haya anayofanya huyu mchawi. Anamwambia mimi nishakuwa mzee, fab'ath ilayya ghulaman wa'allimhu si'r, nitumie kijana nimfundishe uchawi. Kwa nini kamtaka kijana? Kwa hiyo kuna nafasi ya ujana katika Uislamu.
Nafasi ya vijana katika dini, nafasi ya vijana katika kupeleka mbele gurudumu la da'wa. Haya ni katika ambayo tutakuja kuyazungumza insha Allah katika khutba zinazofuata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana hazlana wa jiddana wa khata'ana wa 'amdana wa kullu dhalika indana walhamdulillah.